Maalum za kuwatunuku wale watu ambao wamefanya vizuri katika msimu wa mwaka 2022 2023.
Naam.
Mwalimu, umeonaje mchakato mzima wa tuzo?
Kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu. Hii shughuli haikuwa ndogo, ilikuwa ni kubwa. Shughuli imefana na kubwa kabisa. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuwashukuru wale wote ambao wamebahatika kuzawadiwa kupata zawadi zile, na naamini itakuwa ni changamoto kwao kwamba next season wafanye vizuri zaidi, ili kwenye shughuli kama hii tena Mungu ajalie salama, basi tuwaone. Kwa hiyo kubwa ni kwamba shughuli ilikuwa nzuri, tuwapongeze TFF na bodi ya ligi na kamati ya shughuli yenyewe kwa kazi nzuri walioifanya.
Coach, wewe kama coach mkuu, coach msaidizi wa Simba Sports Club, kijana wako Saido Ntibazonkiza ameweza kunyakua tuzo tatu usiku. Unajivunia nini na nini hasa ambacho uliweza kuongea naye labda baada ya tuzo za siku ya leo?
Kwanza awali ya yote, kama nilivyosema awali, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nampongeza yule kijana kwamba unajua, mimi nitaweza kuambia kitu kimoja, watu wengi waelewe. Reflection ya kazi ya mwalimu siku zote inaonyeshwa na nani? Na mchezaji. Kwa hiyo mchezaji wako akifanya vizuri, basi na wewe unapata faraja. Kwa hiyo kubwa nampongeza na iwe pia ni wake up call kwake kwamba hii imeshapita na siku zote kilichopita kinabaki history, sio? Kwa maana ni kwamba sasa inabidi ajipange tena vizuri kufanya vizuri katika msimu ujao. Si tu na wale wengine ambao hawakubahatika, naamini kabisa msimu unaokuja nao pia watakuwa kitu wamejifunza, watafanya vizuri, na mwisho yoyote Mungu akipenda, roho zikiwa hai na salama, basi tutakuja tena shughuli kama hii, tutaona wengine pia wakipata zawadi.
Msimu wa 2022 2023 ulikuwa ni aina gani wa msimu kwa upande wako?
Ulikuwa ni msimu mzuri, msimu wa ushindani, na kama nilishasema awali, nafikiri swali hili litakuwa linarudia rudia na mimi majibu yangu yatakuwa ni ya kurudia rudia, ni kwamba msimu huu ulikuwa na ushindani mkubwa sana, hasa ukilinganisha, kwa sababu ulikuwa na karibu magrupu matatu kwenye ligi moja, kulikuwa na ligi tatu katika ligi moja. Kulikuwa kuna wale wanagombea ubingwa, kuna wale walikuwa wanagombea wasishuke, na kulikuwa kuna wanagombea wasiende playoff. Kwa hiyo ligi kweli ilikuwa na ushindani, na naamini tukienda hivi basi next season patachimbika. Nyinyi si ndio mnasema Kiswahili vyenu vile kutachimbika?
Mwalimu, Kocha binafsi unajivunia nini msimu huu?
Mimi binafsi najivunia kwamba tulikuwa na malengo yetu ya kufika, lakini hatukuyafikia. Lakini zaidi ya asilimia 80 tuliyafikia. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni achievement kubwa. Lakini pia najua kwamba tutaanzia pale tulipoishia ili kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo yamewekwa na klabu tunayatimiza. Hilo kubwa.
Kocha, unafanikiwa, Simba inafanikiwa kuingiza wachezaji sita katika kikosi bora cha msimu. Japokuwa haijawa mabingwa na imepoteza mataji mengi msimu, haina kombe lolote, lakini imefanikiwa kuingiza wachezaji sita kwenye kikosi bora cha msimu.
Ndio.
Ina maana gani kwako kama mwalimu?
Kwanza ni kwamba jambo lote zuri linaonekana hadharani. Kwa hiyo wale wameonekana kwamba wamefanya vizuri, kwa hiyo deserve kuingia kwenye timu ile. Hiyo pia inawapongeza. Alafu na pia inaonyesha kwamba kazi fulani tumefanya mpaka wale kuonekana. Kubwa tuwaombee tuwafanye vizuri zaidi na sisi tufike kwenye malengo yetu.
Mbali na coach lakini pia na uwezo wa wachezaji. Tuzo ambayo ilikuwa mputo zaidi ya mfungaji bora amechukua Saido pamoja na Mayele. Kwa upande wako una maoni gani kwa wachezaji wote wawili?
Wali deserve kupata kikombe vile. Wote wawili wali deserve. Wote wawili niipongeze kwanza kamati kwamba wote wamefunga magoli 17. Sasa utampaje mmoja kiatu? Kwa hiyo wote waliofanya, mimi niipongeze kamati kwa maamuzi ya kijasiri na yale ni ya kiutu na ya kiungwana, na ile naamini ita boost morale kwa wachezaji wengine kuonyesha kwamba ikiwezekana ikifika hatua kama ile wote wanaweza kupata viatu. Kwa hiyo niwapongeze kamati kwa maamuzi yenye busara, lakini kubwa ni kwamba naamini itakuwa ni changamoto kwao kwamba next time wafanye vizuri ili wafanye vizuri zaidi.
Ambavyo timu zinatumia, kwa sababu changamoto kubwa kwenye soka inaonekana kwamba viwanja vingi huwa timu zinacheza pengine kwenye viwanja tofauti na nyumbani, kwa sababu wanakosa uwanja wa nyumbani kutokana na kufungiwa.
Kimsingi ni kwamba hilo ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais amelitolea maelekezo na tunalifanyia kazi. Na bana, vipi? Amelitolea maelekezo na tunalifanyia kazi. Kwa kuanzia tunaenda kufanya ukarabati wa viwanja 7 vimekuwa tofauti, na kama ulisikia wakati naongea nilivitaja pale. Lakini juu ya yote tumeanza ukarabati mkubwa wa uwanja wetu wa Benjamin Mkapa, lakini hautakuwa unatumika kwenye mechi zote. Na ndio maana tunafanya matengenezo makubwa kwenye uwanja wa Karume, tunafanya matengenezo kwenye uwanja wa Uhuru, lakini pia tuna maelekezo ya kujenga stadiums mbili.
mpya, moja ikiwa Dodoma na nyingine ikiwa Arusha, lakini tunatengeneza arena pia. Nachojaribu kukwambia ni kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia imeamua ya kwamba inawekeza kwenye miundombinu ya michezo, na hali inavyokuwa ni kwamba tunatengeneza viwanja saba, tunafanya marekebisho ya viwanja saba vilivyopo na kujenga vingine, lakini tunataka kufika kila mkoa at least, ili viwanja viwe na hali ya kuridhisha na watu wasifungwe kwa kusema kwamba umecheza kwenye maji au kwenye mashimo. Na naamini tukiweza kulifanya hilo, ligi yetu itakuwa imepata mwendo mwingine wa kasi zaidi ya ilivyo sasa. So ligi yetu sasa hivi bado ni bora, namba 5, na unaona na miundombinu yetu hali kadhalika kama ilivyo, lakini naamini tukitengeneza miundombinu na timu zote zikawa zinacheza kwenye viwanja vyenye viwango vya kutosha, tutakuwa na ligi bora zaidi.
Dhamira ya serikali ni kuandaa mashindano ya AFCON 2027 na kwa kushirikiana na nchi jirani Kenya pamoja na Uganda. Tayari ile pamoja bid imeshapelekwa. Watanzania kabla ya ile taarifa ya CAF kuja kusema kwamba tumekubaliwa ama hatujakubaliwa, walikuwa wanataka kufahamu pengine nyinyi namna ambavyo mnajadiliana ndani, nini ambacho pengine CAF wamewaambia mfanye ili kuhakikisha kwamba wanapanga pengine kwamba 2027 Tanzania pamoja na nchi zetu jirani nafasi ya kuandaa AFCON itakuwepo, ambacho wanahitaji na dhamira ya serikali.
Na nafasi ipo kwa sababu vigezo ambavyo vinatakiwa kuwekwa ni vitu viko wazi tu. Ili kuandaa AFCON, kama unaandaa peke yako unatakiwa kuwa na viwanja sita angalau, viwili vyenye uwezo wa kuweka watu 40,000 na kuendelea, viwili watu 20,000 na vingine 15,000. Lakini pia miji inayofanyika AFCON inatakiwa kuwa na miundombinu, barabara za kupitika vizuri, lakini unatakiwa kuwa na 6 5-star hotels kwenye huo mji. Yaani kama tukienda pale tunaweka Arusha kwamba kuna hoteli za nyota 5 zije 6. Lakini sasa kwa sababu tunaandaa nchi tatu tofauti, yote haya yanagawanywa ukiacha hoteli. Viwanja badala ya kuwa na viwanja 6, maana yake sisi tunatakiwa kuwa na viwanja vitatu tayari. Tunaandaa kwa pamoja, inabidi muwe na viwanja 8. Sasa tunawekeana na wenzetu kwamba tutakuwa na viwanja 9, kila mtu awe na vitatu. Kwa hiyo sisi tuna Benjamin Mkapa, tuna Amani ambayo inafanyia marekebisho sasa hivi na qualify, lakini tunajenga stadium mpya Dodoma na nyingine Arusha. Kwa hiyo tunaamua hapo kulingana na matakwa mengine na vigezo ambavyo vimewekwa na CAF. Lakini Uganda na Kenya nao wanatakiwa wafanye hivyo hivyo. Lakini kuna deposit pia inatakiwa iwekwe kwa CAF, ni ndefu sana. Kama tungeamua tupewe mzigo huo huo peke yetu ingekuwa kazi kubwa. Kwa hivyo nikuhakikishie tunafanya kila iliyo ndani ya uwezo wetu na possibilities zipo. Mimi nimeenda kuongea na katibu mkuu wa CAF na wangependa sasa hivi Afrika Mashariki na yenyewe iandae AFCON hii ya 2027 kwa sababu haijawahi kutokea, na the fact kwamba tunaenda kuomba kwa pamoja nchi tatu zote inatupa nafasi zaidi kuliko wenzetu wengi ambao wamekwenda kuomba hiyo bid. So mambo mengi ya ndani ni ya kiutendaji ambayo sitaki kuyasema moja kwa moja, sioni hata kama.